What's up, my peoples? We're on Bongo 24, the house of all exclusive stories. Ibrahim Mr. Mamen. It's another day ambao nimekuletea exclusive na my brother Spana Vanilla Music kutoka Kings Music Worldwide. Wenyewe wanasema pale ni chuo cha muziki. Kwa niko na wanafunzi kutoka chuo cha muziki Kings Music. Bani aje?
Kama kaa safi safi mwanangu.
Mnyama umewaka.
Si ndio?
Huyu designer wewe mwenyewe?
Huyu ni designer. Mwanangu mmoja anaitwa Rambo Macod. Kwa hiyo nisipopendeza alaumiwe yeye.
Kazi kabisa. Tupo tunatisha na kama siku 5 tu hivi tangu kitoke kile kigoma cha For You ambayo wamefanya wewe pamoja na Anjella.
Yeah.
Kuna mtafutano hapa katikati yako na Anjella, ikawa kuna maswali. Vanilla Kings Music, Anjella katoka juzi tu Konde Gang, alafu limetoka collab. Ilikuwa kuna uwizi gani mpaka kupatana kufanya ile kazi?
Nadhani ilikuwa rahisi tu kwa sababu msanii yoyote ambaye anatamani kufanya kitu kizuri na anafanya vitu vizuri always hawezi kukataa kufanya kitu kizuri, kwa sababu unajua unapokuwa unatengeneza mziki mzuri basi pia watu wanakuamini. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu, kwa sababu msanii akisikia tu collaboration nitakuwa tufanye, lakini anasikiliza wimbo pia anaona ni kazi ambayo pia hata yeye akifanya inakuwa na faida kwa upande wake, hawezi kuona aibu kuwa alifanya. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu kwa sababu yeye alizingatia quality na nilimpa quality na tukapata kitu kizuri kwa pamoja.
Sawa sawa.
Yeah.
Japokuwa imekuwa ni ngumu kwenye label zetu hapa Tanzania kufanya kazi, ndio maana kuna ule msemo wa dunia duara. Tunajua kama Alikiba sasa hivi na Konde Boy kama kuna mambo yapo sawa, sio kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiria zamani. Lakini asingekuwa Anjella hajatoka Konde Gang, sidhani kama ingetokea hii collab.
Ingetokea, kwa nini isitokee? Kwa sababu ni msanii na kama msanii pia natakiwa ujue unataka kumshirikisha nani na nini. Mimi naona ingetokea kwa sababu kusingekuwa na pingamizi yoyote. Sisi wote ni wasanii na ni wasanii wa Tanzania, tunafanya vizuri. Ingetokea yani, isingekuwa na ugumu wote.
Kabisa.
Yeah.
Management zingeleta makubaliano.
Kwa sababu hakuna shida yani, so hakuna vita, hakuna ugomvi, hakuna chochote, kwa nini tusifanye kazi?
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Kumbukumbu zangu nzuri zinanikumbusha Vanilla aliwahi kuhusika kwenye ngoma moja ambayo ilitrend na clip fulani hivi za nyimbo za Kihindi ya jamaa aitwa Dream Swazi kasikosei.
Yeah.
That time alikuwa anamanajiwa na Aba Process kipindi hicho, na wakapiga verse zako.
Yes. Yeah.
Alafu kuna kipindi ile ngoma kama ikapotea hivi.
Bwana. Hiyo 2019 hiyo. Bwana. Moja kati ya ngoma ambayo nilikuwa na kile kipande nilikuwa nakisikia kwa muda mrefu sana tangu nasoma. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa shabiki wa kile kipande nikaamua kukichukua kile kipande na nikakiongezea verse mbele chorus, nikafanya na verse ya pili. Lakini baada ya pale pia kwa sababu sikuwa namjua hata mwenye wimbo, wakati huo niko Mwanza na
Ndio mashaka yangu alikuwa hapo hapo.
haukuwahi kutoka popote mpaka leo ule wimbo.
Yeah.
Baada ya kuachia nilikuja kuachia nikiwa hapa Dar. Baada ya kuachia siku mbili mwenye wimbo akajitokeza sasa. Baada ya mwenye wimbo kujitokeza nikafurahi sana pia. Nikaenda kuonana naye mchizi. Ni baada ya kuonana naye bwana tukaongea mengi sana, akanionyesha mpaka wimbo wake na nini, nikausikia, nikapata kuusikia wimbo wake wote sasa.
Sure.
Umeona? Basi baada ya pale tukawa tumeongea na nikamwambia haina noma, ukiachia wimbo wako mimi nitautize na nitawaambia huu wimbo hichi kipande kilitoka wapi na nini. Tukawa tumeelewana, lakini baada ya hapo wimbo ulishushwa.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa nikaona haina maana ya kuendelea sana kupigania kitu ambacho tulikuwa tushakiongea, afu mara ghafla umeshushwa. Na nilipomcheki mchizi hakunipa majibu ambayo yalikuwa yana afya, yani yashabiana na kile ambacho tuliongea. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo storia hiyo. Yeah.
Kabisa. Hivi kwenye miaka 3 hii ambayo imepita, African Ladies nani umeopoa Tanzania kwenye wote ambao umehusisha kwenye ngoma yako?
Hamna.
Wote wale. Yaani kwamba uliamua tu uimbe au hakuna ambaye alikuwa ni ukweli au ushaingia kuna wengine wakapindua?
Kwanza swali kutoka kwenye African Ladies nilikuwa mimi mwenyewe nawaza ni yupi ambaye naweza nikawa naye na nini vitu kama hizo. Alafu pia kutamani ni kitu kingine na kupata ni kitu kingine. Kwa hiyo hakuna ambaye nimeopoa.
Kabisa. Na wala hamna ambaye anapita kwenye mindset.
Lakini bado tunaishi.
Aha.
Bado tunaishi. Bado nafikiria, sijapata majibu bado pia mpaka leo.
Kwa tutegemee.
Yeah.
Muda wote.
Tutegemee tu, kwa sababu si ni binadamu, naweza nikasema hapana afu kesho ikawa ndio. Yeah.
Kabisa. Kunapokuwa msanii yupo katikati ya labels, tunatarajia kuona vitu vingi zaidi ambavyo vinafanyika, shows, big collaboration na ma connection ya mbali zaidi ya kimziki. Pengine Vanilla sasa hivi kwa sababu ndo tuseme ndo mwaka huu 2023, collab tayari lapo na Anjella, tutegemee kuna big collaboration shows ambavyo zinakuhusisha wewe Vanilla pamoja na lebo yako tu kwa ujumla.
Yeah, vitu kama hivyo kwa msanii ni vitu ambavyo kila msanii anatamani kuvifanya, kila msanii anatamani kufanya performance, kufanya live na nini na vitu kama hizo kwa ajili ya mashabiki zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi wategemee kwa 100%, na mimi pia natamani kukifanya kiukubwa zaidi, kuwafurahisha ili wanapokuja pia kwenye event yangu wasiwe disappointed kama ambavyo hawako disappointed kwa sasa kwa kunisupport na kusupport kazi zangu. Yeah.
Ukaribu wa Alikiba sasa hivi na wasanii wengi ambao wamekuwa ni new generation, ukiangalia kina Kayumba, ukiangalia kina Mario na baadhi ya wasanii wengi ambao wanajihusisha nao kwa ukaribu na kufanya nao kazi. Pengine hii nayo pia itakuwa ni rahisi pia kwa new generation pamoja na wewe Vanilla kuweza kuwa na ukaribu wa kufanya kazi nyingi zaidi.
Yeah, ina kwa namna moja au nyingine, kwa sababu rafiki wa bosi ni rahisi pia wewe kuwa karibu naye kuliko adui wa bosi, kwa sababu rafiki wa bosi unaweza kuzungumza naye, unaweza kuwa karibu naye anapokuwa na bosi wako, basi na yeye mnaweza mkapata mkaongea mawili matatu. Kwa hiyo inaleta urahisi kidogo hata katika ushirikiano wa kazi au katika mawazo ya aina yoyote unatamani labda kujua viwili vitatu kutoka kwa wasanii wengine ambao wako karibu na bosi, inakuwa na urahisi fulani.
Kabisa.
Yeah.
Kama tunashindwa kupata zile shows ambazo wanapata kina Burna Boy, wanaitwa kwenye mafainali huko ma UEFA, kweli Vanilla tushindwa kupata za Simba na Yanga huko ambao hujajiweka kwenye utimu?
Hapana, inapokuja swala la shows, naangalia kwa sababu huwezi, muziki ni biashara na shows pia ni sehemu ya biashara ya muziki kwa msanii ambayo inamuingizia pesa pia. Kwa hiyo ikitokea kwamba umefikia makubaliano ya kufanya, mimi nafanya, kwa sababu siwezi kubagua kwamba mimi labda ni Simba au Yanga nisiende kwenye show labda ya jambo la Simba au Yanga. Kwa hiyo mimi ninachoangalia pia ni hela na benefit vipi na kazi ziendelee.
Kuna siku niliwahi kupiga story na Kontawa, akanigusia akaniambia kwamba mamen, wasanii tunaimba sawa, lakini kuna kipindi ngoma zetu haziwafikii wale wananchi ambao tunatamani waweze kuwafikia nao wakazifeel ngoma zetu mpaka pengine kuna stage iweze kufika. Nikajiuliza kupitia hiyo statement, pengine ndo maana Vanilla ukaamua ufanye ile daladala tu, kwa sababu hakikishe kwamba wanangu hata ambao wana rotate tu mitaani pengine hawana time ya kupata kusikiliza music, hawezi kuafford mambo ya Audiomack na nini, wakuone kupitia hiyo kitu.
Ya lengo pia lilikuwa ni kukutana na watu ambao hatukutani nao kwenye mashows, kwenye manini, na lakini wanatusupport. Hilo lilikuwa ni lengo, lakini lengo pia ni kuthamini kile ambacho wanakifanya katika kutusupport, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza mimi nimekutana na mashabiki ambao wanashabikia muziki wangu na tukapiga story, wakaniuliza maswali, tukaenjoy kwa mara ya kwanza exclusive ya wimbo wa For You, na tukaenjoy sana kwenye daladala. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya pia, ukiacha tu ni kwamba kufikisha kazi, lakini ilikuwa ni sehemu kama ya kuthamini kile ambacho wanakifanya. Yeah.
Ndio maana wakaona bana wanangu, tushinalo kwanza, alafu wa mambo wale digital platforms then watafuata. Pongeza, ni kitu kizuri maisha kabisa.
Shukran sana. Yeah.
Tunamalizaje 2023 kwenye mipangilio, labda utuibie siri Bongo 24 next plans?
Next plans tu ni project. Ni project mpya ambayo ni back to back, back to back. Nadhani wataenjoy mziki wa Vanilla Music kwa mfululizo kidogo, yani hakutakuwa na kupoa wala magepo hapo katikati, ndio kitu ambacho naweza nikawaambia.
Kabisa.
Yeah.
Tuna ile alafu tunamalizia. Wewe ndo wangu dereva, kupita nayo na bezi ile kote tutaenda, ndakupenda mpaka kufa mie ndio. Tunasemaga msanii awe na kitu cha tofauti. Mzee wangu lile bezi lilikujaje? Unaona watu tupita nalo hivi.
Ni kujaribu tu kuleta utofauti kwa sababu kama unavyojua Kings Music tulikuwa wasanii wa tano kwenye wimbo mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona tukiimba tu wote, yani ameanza Ali ameimba, amekuja Tuga ameimba, na mimi nikija nikaimba tu kwa sauti yangu ambayo amenizoea, nadhani kutakuwa hakuna utofauti katika wimbo. Lengo ilikuwa ni kufanya sanaa na sanaa watu wakaipende. Kwa hiyo nilichokifanya ni Ni kutafuta kitu ambacho kitakuwa ni tofauti kidogo na watu ambao wamezoea, na nikafanya bass na kweli watu wakawa wamelipokea vizuri, na ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya pia kionekane cha tofauti. Yeah.
Kabisa. Bwana, ongea na wananchi ambao wanakuona kama inspiration, unamaliza nao kupitia Bongo 24 ambao wanahisi Vanilla sisi ndio tunatu inspire huko mitaani, bila wewe sisi hatuwezi tukaona mwanga wa maisha ya kesho.
Yeah, sure. Kwanza mi nawashukuru kwa namna ambavyo wameniamini na wamenipokea vizuri na kwa namna ambavyo pia wanaendelea kuniamini. Sio kitu kidogo, na nachoweza kuwaambia tu ni kwamba hakuna ambacho hakiwezekani, na hata wewe unaweza kufanya vitu vikubwa na vikaenda na watu wakaviona. Ningependa pia kuwaambia asante kwa wale watu ambao wananisupport sana, wamekuwa wakinisupport tangu mwanzo. Goma la For You featuring Anjella linapatikana kwenye digital platform zote. Unaweza kuliplay na mpenzi wako, unaweza kulicheza popote pale kwa sababu lina stara na burudani ya aina zote. Yeah.
Bana, big shout out to you.
Pamoja sana.
Ninachofurahi ni kwamba wewe ndio umenikumbusha kwamba wale wa Korea sijui wa India kuna joto linapungua hivi. Bana, hizi ni story fupi tu ambazo nimepiga na my brother Vanilla Music, Spana. Hope so utakuwa umeenjoy kinoma noma, umejifunza mengi kupitia Bongo 24 Brit Mamen. Subscribe, like, comment, nyosha kila digital platforms. Mpaka wakati mwingine tutasomana. Ciao.